Na nafurahi kwamba wale wote ambao walikuwa kila upande wakati wa kambi, wakati ule kampeni, wote wamekuja pamoja. Kwa hiyo ukiangalia ile kamati ambayo naziunda haziangaliwi walikuwa kambi gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshaonyesha mfano kwamba tunataka kitu kimoja. Sasa masuala haya ya kutokuwa pamoja na yanayosema sio sahihi, ni kwamba mtu anashangaa siku hizi kwa sababu ya mtandao, mtu anarekodi anaituma, anarekodi kama ile clip ya jana. Sasa niwaambie tu wana Yanga, klabu inapopata pesa inakuwa na maeneo yake nini ya kipaumbele. Kwa mfano baada ya mechi ile ya Zesco ambayo yule mtu analalamikia, analalamika kwamba ile pesa yake shilingi 4,000 ya kukaa getini ilichelewa. Lakini kama klabu ukipata pesa unakuwa na maeneo yako ya kipaumbele.
Yaani analalamikia shilingi 4,000.
Ndio hizo za mlangoni, ndio kwa kesi yake. Kwa hiyo sisi tuko kitu kimoja, na ni kwamba lazima sisi tuwe na maeneo ya kuyafanyia kazi. Tulikuwa na kazi ya mishahara, tulikuwa na kazi ya kupeleka timu Zambia, tulikuwa na kazi ya kutafuta nyumba kwa ajili ya wachezaji. Sasa huwezi kumpa mtu wa geti ukaacha timu isiende wapi? Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Sisi niwaambie wana Yanga, tuko kitu kimoja, kwamba makamu na mwenyekiti hawaelewani sio kweli. Hakuna ugomvi wala hakuna mvutano, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa wananufaika na nini na klabu, ndio hama ilikuwa tatizo. Kwa hiyo
Kwa inaonekana hao wachache ndio ambao wanatengeneza hizi propaganda sasa kuivuruga timu na kuvuruga uongozi.
Ombi langu ni kwamba kwa wanachama wote wasikubali mtu au kikundi cha watu wachache waharibu nini klabu. Klabu hii ni watu wa milioni, lakini kama ni kwa mtu mmoja au watu watano wanayumbisha klabu zima, kwa wale wote wale ni wahuni. Tusikubali, waseme ni sawa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja.